Ningekuwa karibu na Madundo, wallahi wabillahi watallahi, Madundo ningemuua. Yaani wajua, ningemuua mi mwenyewe kwa mikono yangu miwili, ili wale watu wake nao walie kama nilivyolia mimi. Nililia sana na ujauzito, hata niko karibu na kuzaa. Nikamwambia, sikia we msichana, hiyo nyumba ni mimi ndio nilisimamia, kama na mimi nakwambia kama mwanamke mwenzangu. Sasa ile nyumba ambayo mimi nimetumia jasho langu, ashaambiwa yule mjamzito. Nilipomtumia ile pesa akaenda chukua hiyo simu, na nakumbuka aliposti kwa TikTok. Aliposti akasema nikagura simu yangu ino. Ona ni nzuri sana iPhone. Ehe, nikaachana nayo hiyo kesi. Hiyo issue ni kubwa sana, hata siwezi kuisema hapa. Maana yatisha. Ya kuhusu huyo huyo, ya kuhusu Madundo huyo. Yule msichana ambaye alikuwa mjamzito akazaa mtoto akafariki, alikaa wiki mbili mtoto akafariki. Sasa vile mtoto wake amfariki, waniita mimi mchawi, wasema mimi ni mchawi. Sijui nimefanya nini mtoto wake amfariki, ambaye niko na hulka, nikitamka kitu kinatokea, nalia, nasikia uchungu, naweka credit ya 200 nampigia sasa huko kwa direct ambako nikiongea maneno mawili credit ya 200 imeisha. Nampigia, nalia, mpaka kuna siku akampa simu Sofironi. Nilijaribu hata kujiua, lakini kuna ile una mchezo na mauti. Nilipiga kelele hapa, nikashika tumbo, kile kichupa cha jiki nikakirusha. Madundo sitomsamehe katika maisha yangu yote, sitomsamehe.
Captain Nyota TV number 1 Mombasa.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Captain Nyota TV? I hope uko good, uko fresh kabisa. Mimi naitwa Captain Nyota, sio bana? Tuko na issue nyingine hapa ya Madundo. Bana, Madundo siku za nyuma hapo tulimuona yuko Tanzania anafanya kazi na wasanii mbalimbali wa tasnia ya sanaa yake, waigizaji na nini, vitu vingi, watu wengi wakampongeza kwa alichokifanya. Alikuwa na sekeseke lake na Bekaruga, lakini baadaye tukaona story za yeye kuhusishwa na sijui scandal ya kwamba ametapeli mrembo fulani. Unaona bana, I think hii story bana ni kubwa sana na watu wengi wameicheki, bila shaka pia wewe umeweza kuicheki. Sasa kuna mwana dada ambaye alikuwa anasema kwamba alikuwa anamsupport Madundo, kumbaia simu, kumpa hela kiasi cha 200,000 na nini. Sasa stories zikawa ni nyingi sana. Bana, nimepata nafasi ya kuzungumza naye na nataka ni mpigie simu live huu mrembo aweze kuzungumza A to Z jinsi ambavyo alipatana na Madundo, alipatana naye wapi, walikuwa na uhusiano gani, nini walichokifanya pamoja, na sasa hivi malalamishi yake ni gani, nini kinaendelea haswa, sio bana? Huyu mrembo yuko nje ya bara la Afrika. Ama Saudia iko wapi? Iko bara gani hiyo Saudia? Mrembo yuko hapa, nataka tumfahamu kwa majina yake ambayo atataja mwenyewe, sio? Atuelezee story yake ni gani, si ndio? Aha, let me call her. Huyu hapa hivi. Yes, taa zimewaka, simu inaita. Hello.
Hello.
Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Safi kabisa. Sijui kama una muda mzuri wa kuzungumza sasa hivi, uko on air. Hello?
Unamaanisha nini? Unamaanisha?
Namaanisha kwamba kama una muda tuzungumze hapa, ndo tuko live hapa kwa YouTube channel. Nataka kidogo tuzungumze kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati yako na Madundo. Uko sawa? Hello?
Sawa sawa, nakusikia.
Sawa. Watu wengi wangetaka kufahamu kwanza, labda unaitwa nani, kama utaridhia kutaja jina, unatokea wapi na ni vipi ulipatana na Madundo, vitu kama hivyo.
Kwa majina hapana. Umeelewa? Kwa majina hapana, sababu ni issue ambayo hata familia hawajui. Umeelewa? Ni issue ambayo hata familia hawajui. Sasa kwenye majina hapana.
Okay, sawa. Basi wacha tutumie tu mrembo wa Saudia. Iko sawa?
Yeah.
Sawa. Sasa hivi uko wapi exactly uko?
Sasa Niko Gulf.
Gulf, eh?
Yeah.
Sawa, tueleze tu ni vipi ulipatana na Madundo?
Vipi nilipatana na Madundo? Fupi, mimi nilikuwa natumia, yani mimi si mtu wa kujiposti posti TikTok, unaona? Mimi sio mtu wa kujiposti posti TikTok sana sana, nilikuwa nikiingia live, nafungua live yangu TikTok, tunafanya darasa, tunasoma Quran, umeelewa? So Madundo alikuwa akija pale akichungulia akichungulia, mara mwenyewe naweka story, kwenye story ndo nilikuwa nikiweka sura yangu, umeelewa? Kwenye story ndo nilikuwa naweka sura yangu. Sasa Madundo akanitext mambo, umeelewa? Nikamwambia poa. Aya, sasa tukawa tuna yani ile kusalimiana salimiana tu, unaelewa tena mambo poa nini hivyo hivyo. Alafu huyu Madundo akaniambia hebu nitafutie kwa WhatsApp, akanitumia namba yake. Aliponitumia namba yake tukawa huku tunapiga piga story story story. Haya, sasa ni muda ambao yeye alikuwa amefanya ile advert ya nani huyu, ya harusi, ya harusi na Madam Strong na imani hiyo huo muda. Sasa kuna muda sasa wakati hatujaingia kwenye mahusiano, akanitumia voice akaniambia Mai, unaona Mai, baadaye ukiwa free na huo muda ndo muda ambao walikuwa wanajitayarisha kufanya ile advert ya harusi. Mai, baadaye ukiwa free ama nikimaliza nitakutafuta, niko na maongezi yangu muhimu na wewe. Wakati hapo lakini hatujaingia kwenye mahusiano. Nikakaa mpaka jioni, jioni ikafika kama saa 4 hivi akanitafuta. Alivyonitafuta sasa nikamwambia naona mwenyewe umeoa, ndoa njema, sile kumuishi mtu kama ameoa nini, lakini nilikuwa sijui kama ni advert, nilikuwa sijui.
Oh.
Ye akaniambia ile ilikuwa ni advert, ilikuwa sio ndoa mtu wangu, unaona. Lakini natamani nipate mwanamke ambaye atanijali. Yaani akaongea vitu vingi sana.
Sure.
Baadaye akaniuliza kwani wewe umeolewa? Nikamwambia mimi sijaolewa wala sina mwanamume. Sasa yeye akanielezea issue zake, kwa nini hana mahusiano, kwa nini hana hivi, kwa nini hana hivi. Sasa na mimi nikamwambia hata mimi huwa vipengele vyangu pia, na mimi nikamwelezea vipengele vyangu. Nikamwambia mimi kwanza huwa sipendi mwanamume wa uongo, mwanamume ambaye haeleweki, mwanamume ambaye hana mwanamke mmoja. Unaelewa? Sasa Madundo akaniambia uonaje sasa mimi na wewe tukawa ni sasa mimi nikamwambia tukawa, lakini mwenzio naogopa labda tu tuwe marafiki.
Yeah.
Akaniambia nini hivi hivi baadaye yatajijenga. Ehe, baadaye yatajijenga. Mimi nikamwambia ni sawa. Basi tukaongea, nakumbuka hiyo date tunaanza mahusiano sasa ilikuwa ni tarehe 23 na imani kama si Jumatatu, Jumatano, tarehe 23.
Mwaka gani?
Tarehe 23 mwezi wa 6.
Mwaka gani?
Mwaka jana.
Okay, 2025.
Mwaka jana. 2023.
2023.
Tarehe 23. Tarehe 23 mwezi wa 6.
Mwaka gani? Mwaka jana.
Hayo mahusiano sasa yale mahusiano yenyewe sasa yakaanza usiku, usiku wake wa tarehe hiyo tarehe 23 usiku kama saa 4 hapo saa 5 mwaka jana, ambao huu mwezi wa 6 huu ukiingia alikuwa mwaka wa pili.
Mwaka jana sio? Mwaka jana sio? Okay. Okay.
Naam.
So mkawa kwenye mahusiano rasmi, boy and nini, I mean boyfriend na girlfriend, sio?
Hivyo kabisa.
Sawa, sasa hivi kuna malalamishi kwamba sijui kakutapeli, nini haswa kinaendelea upande wako tuweze kusikia?
Hapo kwa kutapeli, unajua sisi wanawake niseme kwa sababu sasa najilaumu, wacha tu niseme sisi wanawake, unaona?
Sisi wanawake tulibeba hisia mbele, unaona?
Mhm. Mhm.
Hisia tuliziweka mbele sana sana.
Mhm.
Sisi ambao tuko Gulf, watu natamani tupate mtu ambaye atatujali, ambaye atatupa furaha, kwa sababu huku kazi ni nyingi na kazi za huku tunazielewa sisi wenyewe, unaona?
Mhm. Mhm.
Sasa ukipata mwenzio kama vile ndo unajipata mtu, yani hata Mwarabu akikufanya hivi wajua mwenzangu yupo baadaye ataniliwaza.
Mm. Mm.
Sasa dei kwenye mahusiano tulikaa kama wiki moja, wiki moja ama siku haikufika wiki,
Mhm. Mhm.
kuna contact alikuwa anataka kufanya, na imani kuna contact alikuwa anaifanya ile ya mama kipofu, ya sijui ni upofu wangu ama ni nani yangu ile, aliact na mwanamke mwingine, si mama lao, achana na mama lao, kuna mwanamke alifanya naye contact.
Mhm. Okay. Sure. Mhm.
Huyu mwanamke sasa yeye aliniambia si kwa ubaya, nataka unisaidie kitu.
Mhm.
Nikamuuliza kitu gani?
Mhm.
Naomba unisaidie na 800. Aliniambia 1000. Naomba unisaidie na 1000, kuna huyu mwanamke nataka kumnunua aje nifanye naye kazi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa mimi hiyo siku mimi mwenyewe pia alikuwa sina pesa, ikabidi nimkopee, nikamtumia 800.
Mhm.
Akashukuru.
Mhm.
Sasa kumbe labda ndo ikawa sasa ndo nimemtia jamba jamba, so jua nimemtumia pesa, sasa ni ile mke ndo huyu nini hivyo.
Mm. Mm.
Nikakaa kama baada kama wiki moja, nikamuuliza mimi wafanya kazi gani kabla ya hiyo wiki.
Mhm. Mhm. Mm.
Kabla ya hiyo wiki akaniambia nataka mai, nataka kuna kitu nataka unisaidie.
Mhm.
Nikamuuliza kitu gani?
Mhm.
Akaniambia kuna bradhangu amejifungua sijui mapato, nataka nipate kama 4,000.
Mhm. Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Ukumbuke hapo hatujamaliza wiki.
Mm.
Mimi nikamwambia sina hiyo pesa, mimi sina.
Mhm. Mm.
Akaniambia sawa, acha tumuombe Mungu sijui nini. Nikamwambia sawa, inshallah atakuwa sawa.
Mm.
Lakini alivyonitumia zile voice zake za kuwa anahitaji hiyo pesa, mimi nikashtuka. Nikamuuliza, kwani Madundo wewe hauna kazi?
Mhm. Mhm.
Akaniambia mimi najihusisha sijui na air condition ni sijui najihusisha na nini. Aliongea vitu vingi sana, sijui beach sijui nini hivyo.
Mhm.
Nikamwambia oh, kwa hiyo sasa waenda? Hapana, sijaenda, lakini nikipata, sijaitwa, sijakuwa sijui permanent sijui nini vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa, inshallah. Unajua mimi nami kila kitu mimi huwa nasema sana sana inshallah inshallah hivyo. Nikamwambia inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Mm. Mm.
Eh? Nikakaa kama wiki ya pili hivi, akanitumia voice akaniambia, Mai, nataka tuongee kitu, lakini kumbukeni Madundo.
Mhm. Mm.
Madundo issue zake za kudai pesa, hatumi voice wala hatumi SMS.
Mm. Yofanyaje?
Anapiga,
Okay.
yuapiga simu.
Okay.
Yuapiga simu. Sababu anajua ukituma voice ile voice utaipeleka mbele mbele.
Mhm. Okay.
Haya, yeye
Mhm.
akapiga simu. Nakumbuka huo muda ulikuwa kama saa 4 hivi, maana aliniuliza ushamaliza kazi? Nikamwambia nishamaliza, ndo napumzika. Akanipigia akaniambia, oh, mimi nataka tufanye malengo mimi na wewe, nataka wajua mimi naishi na mjomba.
Mhm.
Tena hiyo siku alipiga video call ya swa, yuko sehemu amelala, sitosema pako vipi, lakini mimi nasema tu hapakuwa pazuri, amelala hapo, amelala hapo.
Mhm. Mhm.
Akanielezea sijui nataka niko kule Mwabungo, sijui kwa mamangu.
Mhm.
Hakuniambia kwa babake wapi, lakini alisema Mwabungo ni kwa mamangu, aligaiwa plot, hiyo plot ajenge, alafu akijenga tutaishi pale pamoja mimi na yeye, tutaishi pale pamoja mimi na yeye, tufanye mambo mengi.
Mhm. Mhm.
Yani aliongea vitu vingi sana, na vile Madundo yani akituliza ile na ile sura yake akiituliza, akiituliza, wasema huyu mtu ana shida kweli, na huyu mtu ni mtu mwenye imani na ni mtu mwenye utu.
Aha. Mhm. Mm. Mhm.
Akituliza ile sura yake.
Mm.
Akaongea sana. Mimi nikamwambia sawa, hata mimi pia natamani nipate hiyo stara.
Mhm. Mm.
Unajua sisi huwa tunataka ile stara sababu zinaa, zini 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 zina zina, sijui utakufa lini, saa ngapi, wakati gani.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia ni sawa, nikamwambia ni sawa.
Mhm.
Akakaa, hatujamaliza, hatujaanza pia haya mahesabu ya nyumba.
Mm.
Akanielezea mambo mengi sana, sijui kurogwa, sijui mashetani, sijui maisha yangu hayaendi vizuri. Kwanza mimi nikamuuliza, unajua mimi Nikamuuliza, nikamwambia hebu niambie ukweli wewe. Akaniambia mimi maisha yangu mimi siyaelewi. Mimi kwanza mavazi yenyewe sina. Alikuwa na t-shirt mbili za Emirates na moja nyeupe na shati nyingine ya mistari mistari. Alafu kuna kishati chengine cha vidrafu drafu, cha vifungo cha vidrafu drafu. Suruali zake ilikuwa mbili nyeusi na jeans ambayo iko na dudu huku mbele, akivaa analiweka ndani, analificha ndani.
Akakuonyesha hizo.
Hizo ndo ilikuwa ni nguo zake. Viatu ilikuwa ni kubadhi nyeusi hivyo. Sasa akanielezea shida zake nyingi sana, akaniambia masuala ya mtibabu. Mimi nikamwambia yupo, ni mzuri, yupo. Sasa akaniambia basi nipe huyo wako. Sasa mi alivyoniambia basi nipe huyo wako, nilijua labda yuko na pesa ataenda, sababu wajua tiba ya mwili inategemea kile kiwango cha pesa, inategemea na shida zako wewe mwenyewe kwenye mwili wako.
Sure.
Lakini pesa ya kwanza akaniambia nikopeshe, naomba nikopeshe. Ustadhi ameongea naye tayari hapo, nikopesha litakuwa hiyo siku ya kwanza litakuwa 5,000. Nikamtumia 5,000. Akaenda, alipoenda akafanyiwa fanyiwa bado albadhiri, yani alifanywa vitu vingi sana. Ikaenda mpaka ile ikawa kuna sijui ni albadhiri na kutolewa mashetani mabaya mapepo, nikapeana 22,000.
Ukamtumia 22,000.
Mimi nilikuwa situmii yeye, mimi nilikuwa natumia ustadhi direct, nilikuwa simtumii yeye.
Okay.
Yeye maana alikuwa akiniambia yeye mwenyewe, usinitumie, mtumie huyo ustadhi, sababu ustadhi alikuwa anaelewa kila kitu kwamba mimi na yeye tuko wapenzi.
Okay.
Yeah.
Ustadhi ni wapi?
Sasa basi ustadhi ni wa huku Mombasa,
Area gani?
Kisauni.
Sawa, tuendelee.
Naam. Sasa ikaenda hivyo matibabu matibabu matibabu. Baadaye sasa kuna video yake ya kwanza alipost. Hiyo video sijui ni gani, lakini kuna video ya kwanza alipost pale TikTok, mpaka akanitag sababu ya ile furaha ambayo ameipata. Ile video yake ili trend na akanipigia simu, akampigia mpaka ustadhi, akamshukuru ustadhi, akanishukuru na mimi, sababu akaniambia kama alikuwa si wewe isingefika huku. Baada ya siku mbili akapigiwa simu advert karibia 4, akanipigia simu akaniambia, mami nashukuru mami, sijui nini, nashukuru nimepigiwa simu zaidi ya 10 hapa nikafanya advert, naona nyota yangu, wewe ndo umekuja kwenye maisha yangu nini. Na vile kule kufanikiwa kote alikuwa haniambii mimi tu, alikuwa akimwambia mpaka ustadhi. Ustadhi ananitafuta, ustadhi naye ananipa moyo, ananiambia huyo ndo mwanamume nini. Unajua kuna mambo mengine huwezi jua nafsi ya mtu.
Nakuelewa.
Jamani. Astaghfirullah. Okay, ikaenda hivyo basi, ikaenda hivyo. Kuna siku simu yake ikaleta shida. Ilipoleta shida, hiyo simu ilikuwa ni Samsung, ikaleta shida. Maana hiyo pia alikuwa akilipa 98 kwa siku, wakati mwingine pia nilikuwa nikimlipia mimi, atake kuposti video ya atake kulipa, atake kuposti video aniambie nitumie 200, sina credit.
Ilikuwa alipa mdogo mdogo.
Sababu kuna ile yani nilikuwa nimemshafishia nafsi yangu, nilikuwa nimemshafishia moyo wangu kabisa.
Wow. Ni yeye.
Sikuwa na ubaya na yeye, sikuwa na ubaya na yeye, na wala sikujua kwamba atakuja kuwa katili.
Wa.
Sasa wakati hiyo simu ikaleta shida, akaniambia oh, sijui kuna budget, sijui yupi, sijui iPhone. Kamuuliza hiyo iPhone ni pesa ngapi? Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni asubuhi. Hiyo siku kama nafikiri ilikuwa ni Ijumaa asubuhi. Ijumaa asubuhi, na hiyo simu siku ananipigia simu nilikuwa niko kitandani nishamaliza kazi nimepumzika. Akaniambia, akanionyesha simu nyingi sana hapa za kala ya yellow, za nyeupe, akaniambia mpaka nimchagulie kala. Nikamchagulia kala. Simu ikaanzishwa na 17,000. Mimi ndo nikapeana.
Oh.
Nikamtumia 17,000.
Nilipomtumia ile pesa akaenda chukua hiyo simu, na nakumbuka aliposti kwa TikTok. Aliposti akasema nikagura simu yangu ino. Ona ni nzuri sana iPhone na miliki. Unaona? Huo muda hiyo simu sasa. Ehe. Akaja akaniambia nashukuru, video zangu zaenda vizuri, kwanza umefungua maisha yangu, nitakuoa, sijui nini. Sikumaliza siku akanisemeje, akanitambulisha kwa dadake mkubwa, ndugu yao mkubwa.
Wow.
Unaelewa? Akanitambulisha kwa dadake. Basi tuenda hivi. Sasa kuna hili swala la nyumba, maana swala la nyumba sasa, maana nilimwambia hebu hivi vitu vyote ambavyo umeniambia, simu, nyumba na matibabu, kina umuhimu. Akaniambia tuanze na matibabu. Matibabu yalipoisha, nikamwambia sasa bado mawili, kuna nyumba na simu. Kipi? Akasema ninunulie tu simu. Hii simu, yani Madundo hana kazi, yani ilikuwa hana kazi, hana kazi, hana kazi.
Sure.
Ilikuwa ndio pale beach kwa kina Black Mapesa, yule boy anajiita Black Mapesa hapo Ukunda, aende sijui ni Ukunda wala wapi, aende akashinde hapo, aingie live basi aketi hivyo. Ilikuwa hana kazi yoyote.
Sure.
Sasa nikamtumania 17,000 akanipa paka namba za watu wa iPhone na watu simu. Ukiisha pesa mimi nalipa hata kama sina. Wajua kwenye comment kuna watu wanasema hizo pesa zote, hiyo 200,000, hiyo 200,000 aliituma vipi? Si kwamba aliituma vipi, kuna ile unatuma, wajua pesa, hakuna pesa ambayo inaenda kama ile ya kutuma 1,000, 2,000, 500, 5,000, hiyo pesa huwa inaenda vibaya sana.
Nakuelewa.
Inaenda vibaya.
Yeah.
Na mimi nilikuwa na kitabu, nilikuwa nikiandika kila pesa, kila pesa akidai, akiniambia credit naandika credit, naandika ile pesa. Simu naandika. Alafu ikafika wakati kuna rafiki yangu nikamwelezea, akaniambia sasa usijipe tabu sababu huyu mtu anaonekana yuko serious na wewe. Nikawa siandiki tena, nikaachana na hizo issue.
Okay.
Yeah. Sasa alipomaliza swala hili la simu, wakati bado haijaisha deni, akataka nyumba. Nyumba akatafuta mtu akaenda chimba chimba mashimo pale, nikamtumia. Nilianza kutuma 500 ya yule mtu wa kuchimba mashimo.
Okay.
Ikaenda akatuma 5,000. Ikaenda mara 6,000, mara 4,000, mara 7,000, mara elfu kwanza hapa kwenye simiti na mawe, hapa kwenye simiti na mawe hapa. Wacha tu nyamaze. Sasa ikaenda hivyo ikaenda hivyo mpaka nyumba imeisha. Bado floor, milango na madirisha.
Kwani nyumba ya udongo?
Na hakuna kitu ambacho alikuwa akinificha. Hata akienda pale mafundi wanajenga alikuwa akinipigia video call, naangalia mafundi. Umeelewa?
Nyumba ya udongo au?
Ni ya mawe.
Okay. Tuendelee.
Ikaenda hivyo sasa, kukawa kunaanza hii mikutano mikutano Kwale wapi, akaniambia Mai, mimi mwenzio sina nguo. Yaani ule ukweli, yani Madundo hii mikutano mikubwa mikubwa ino kwenda wapi ni juhudi yangu mimi.
Wow.
Nikamtumia hiyo pesa akaenda nunua nguo, akaenda nunua nguo ndo akaanza kwenda sijui kwa Farisi, sijui kwa watu machani wala wapi huko. Hizi sherehe sherehe hizi sijui za matiktoka, sijui za nani nani. Lakini ukikumbuka mwanzo wakati alikuwa na act na mama nao zile video, hakuna video ambayo alipost yuko kwenye hali nzuri. Yaani mkiangalia sasa hii amebadilika, Madundo sio yule Madundo wa zamani.
Hongera sana kwa kumbadilisha fulani hivi kama kweli.
Ehe. Ai, sasa hatujamaliza yani sijui miezi mingapi hivi, hata haijamaliza, haikumaliza miezi mingi. Ile ile siku alipofanywa hiyo tiba, akapigiwa simu aende Tanzania. Umeelewa? Yani nyota yake sasa imefunguka, sasa ndo anajulikana. Akaitwa Tanzania, akaenda Tanzania, akaenda kaa kule, akaenda kaa, akaja akaenda Lamu. Sasa huu wakati wa kuwa ameenda Lamu, Lamu safari yake ya kwanza. Nikisema safari yake ya kwanza kwenda Lamu, kila mtu anaelewa ni lini alienda Lamu, safari yake ya kwanza. Yeah. Sasa Hiyo wakati huo sasa alikuwa akimpigia simu ndo yale mabadiliko yashaanza. Maana nilimuuliza, mbona umebadilika? Akaniambia mimi niko na stress zangu. Sitaki kupigiwa simu, sitaki kusumbuliwa. Yaani ndo anatoa yale makucha yake sasa. Ilikuwa sio yule Madundo mwenye alikuwa namjua, alikuwa sie. Sasa yatoa yale makucha, yaniambia mimi sitaki kusumbuliwa, sitaki kupigiwa simu, wanisumbua, sifanyi kazi zangu kwa amani. Ukumbuke hapo mwanzo alikuwa simsumbui. Ilikuwa muda wowote ananipigia simu na mimi muda wowote nampigia simu. Ilikuwa yaweza piga simu video call, tukaongea video call masaa 2 ama jisaji moja na nusu video call. Sasa issue ambayo ilifanya Madundo, yacha niongee ule ukweli ambao Madundo, hiyo issue ambayo ilifanya mimi na yeye tu, yani anichukie. Kuna mdada huku TikTok nilimshuku naye. Wajua mimi ni mtu wa maono, umeelewa? Ni mtu wa maono, yani kama kuna vitu ambavyo vitatendeka baadaye ama kipo, lazima nitaota, ama hata kama sitoota, lazima kile kitu kitakuja kwa ishara yoyote, yani chochote kile ambacho kitakuja hivyo, ama nihisi, kuna ile kuhisi. Sasa kuna demu hapa TikTok, kabla ya hivyo nilitukanwa sana na mademu wa Madundo, wasichana wa Madundo walinifuata inbox wakanitukana.
Tuseme wewe ni time traveler. Hello?
Nikamtafuta Madundo, Madundo asema hao ni watu wa imani, wanakutoa nguvu, umeelewa? Hao watu wanakutoa imani, wanakutoa nguvu, achana nao. Wakikutukana wewe waache. Hiyo siku nikakasirika mpaka akampa mama lao simu, hebu ongea naye huyu. Mama lao akaniambia huyu ni selebu, wache hao wakutafute, sijui nini, wapuuze. Mama lao yule ambaye anaitwa Shangazi. Sasa huu wakati wa kuwa anaenda Lamu, kabla hajaenda Lamu, kuna msichana, sitomsema jina, maana hao ambao walikuwa wakinitukana wote nimebana majina yao, lakini wanajielewa. Na huyo msichana naye alikuwa na muhisi. Nilikuwa namuhisi na nikamuuliza, huyu msichana fulani ni nani yako? Wajua yeye mwenyewe pia alikuwa akishangaa, huyu mimi mbona mimi najua mambo mengi na hajaniambia. Nikamwambia msichana, mbona namshuku kama ambaye ni mtu wako? Akaniambia hapana. Sasa msichana mwenyewe sasa aliletwa na shetani sijui ama aliletwa na ibilisi, akanitafuta Facebook. Akanitafuta Facebook, akanitext, hi hi tu mambo, Madundo amuhitaji. Message ya kwanza ya text, Madundo amuhitaji. Mimi sikumficha, nikamwambia Madundo ni mtu wangu. Akaniambia oh, nikamuuliza kwani wewe ndo mamake Ali? Maana Madundo yuko na mtoto anaitwa Ali. Nikamuuliza wewe ndo mamake Ali? Akasema hapana, lakini suni nitakuwa mamake mtoto wake. Sasa ile kauli ikanishtua. Nikamuuliza mamake mtoto wake wamaanisha nini? Akaniambia mimi nina ujauzito, hata niko karibu na kuzaa. Akasema yuko na ujauzito wa Madundo. Nikamuuliza hiyo mimba ya lini? Akasema hajui, lakini yuko karibu na kuzaa. Basi msichana nikamuuliza kwani wao mwaonana? Asema watu waonana muda wote, hata kama ni usiku ni mchana. Unaona? Sasa nikamuuliza ni huyo Madundo alishawahi yani ashawahi kuambia labda atakuoa ama nini? Yasema hajawahi niambia, lakini aliniambia mpaka ajenge, lakini kujenga ashaanza. Unaona? Sasa ile nyumba ambayo mimi nimetumia jasho langu ashaambiwa yule mjamzito. Lakini kujenga ashaanza. Nikamuuliza ashaanza wapi? Mwabungo, lakini sijawahi enda kuiona hiyo nyumba. Aliniambia ikiisha ndo nitaenda. Unaona? Sasa yule msichana mimi nikamwambia sikia we msichana, hiyo nyumba ni mimi ndo nilisimamia, kama na mimi nakwambia kama mwanamke mwenzangu. Unaona? Nilimwambia kwa tuko pole. Akaniambia oh, mimi muhimu tu ale huyu mtoto azaliwe, ale mtoto wake, ale mimba. Sasa nikamuuliza swali lingine. Labda Madundo huwa ya kutumia pesa. Akaniambia mwanzo alikuwa akinitumia labda 200, 500, lakini siku hizi waweza nitumia hata 2000. Nikamuuliza labda Hii wiki amekutumia pesa? Akaniambia ametumia 2000 ambayo ni juzi, leo siku ya pili. Sasa nikakumbuka hiyo siku Madundo aliniambia kuna shida, sijui babake anaumwa, sijui aliniambia si babake, si babake, aliniambia ndugu yake amefukuzwa shule. Aliniambia ndugu yangu afukuzwa shule, naomba unisaidie 3000, alafu hivyo mambo ya kusaidiana na wewe pia nitakuja nikusaidie huko Gulf sio kwenu. Mimi nikatuma 3000. Sasa ile 3000 nimeituma, kumbe ienda kwa mjamzito. Sasa mi usiku nikamuuliza, nikasema huyu Madundo simuulizi kwa ukali, namfuata tu taratibu. Tukaongea stori zetu pale, alafu nikamuelezea sasa ule msichana, alafu akatulia, akapiga pozi, akanyamaza kama dakika 3. Akaniambia wewe ni ukweli, lakini mimi nalea mimba tu, mimi hata ukaniona msichana nani au wote nawachezea tu, hakuna hata ambaye nampenda, hakuna hata ambaye nina malengo na yeye, sababu wewe ndio umefungua maisha yangu, wewe ndo nakupenda na nina malengo na wewe. Unaona? Na ukija huku wewe ndo nitakuoa.
Bas.
Akaongea hivyo. Akaniambia lakini nashukuru umetumia moyo wa busara au kuwa na pressure. Nikamuuliza pressure nini sababu ya hiyo story ya huyo msichana wa mimba? Nikamwambia mimi hata sina pressure, sina pressure. Muhimu wewe mwenyewe ujichunge, na nikija najua niko kwangu. Sasa kumbe Madundo alikuwa ananisikiliza tu, yani alikuwa ananifanya kama bwege vile. Yani alikuwa sijui ananichukulia kama kiumbe gani yani vile.
Wow. Mhm.
Sasa ikaenda hivyo hivyo, ukimpigia na kukatia simu, ukipiga wakati ya simu, mbona wakata, achana na mimi, sitakufuatiliwa, achana na maisha yangu, sitakufuatiliwa maisha yangu. Sijui mwanamke unafuatilia, yani maneno machafu machafu, sitakupigiwa simu, sitakusumbuliwa.
Mhm.
Sasa nakumbuka siku hiyo kukawa na kesi nyingine, lakini hiyo kesi sitoisema maana ni kesi ngumu na ni mbaya sana.
Mhm. Mhm.
Ni ngumu na ni mbaya sana.
Sure. Mhm.
Sasa hiyo kesi ilikuwa ngumu mbaya, tena hiyo kesi ilikuwa initoe machozi nilie, lakini nilijikaza na akanibembeleza.
Mhm. Mhm.
Ehe, mimi nikaachana nayo hiyo kesi. Hiyo issue ni kubwa sana, hata siwezi kuisema hapa, maana yatisha.
Mhm.
Ya kuhusu huyo huyo, ya kuhusu Madundo huyo. Sasa kuna siku asubuhi nikamwambia, sasa bado hiyo siku alivyoenda nami ndo maisha yakaanza kubadilika.
Mhm. Mhm.
Sasa ilikuwa ni hivyo hivyo tunaongea, mara anani block, mara ananitoa block, mara anani block, mara ananitoa block.
Mhm.
Sasa ikaenda hivyo, kumbe yule msichana ambaye alikuwa mjamzito akazaa mtoto akafariki, alikaa wiki 2 mtoto akafariki. Sasa vile mtoto wake amefariki, waniita mimi mchawi, wasema mimi ni mchawi,
Mhm.
sijui nimefanya nini mtoto wake amfariki, ambaye niko na hulka, nikitamka kitu kinatokea.
Mhm.
Sasa akakaa kama yani sijui niseme nini, unajua nasikia uchungu eti.
Pole sana, pole sana nani.
Okay, sawa.
Mhm.
Ikaenda hivyo, kuna siku nikamwambia nisaidie na 100, akaniuliza 100 ya nini? Nitaka 100, nitaka kuongea na mamangu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa akaniambia sina pesa. Sasa mimi nikamtext tena basi, ambe hata mtu mkope, mimi si kwamba eti nakutania ama nini. Ukumbuke hapo Madundo nimeongea naye hiyo miezi yote, sijawahi kula hata naye hata shilingi 10 yake sijawahi kula.
Mm. Mm. Mhm. Niwe tu kukula.
Ehe, asa kutuma hiyo 100. Asa akaniambia mimi naona tu mimi na wewe tuachane. Naona hiyo message akaandika hivyo.
Mhm.
Mimi naona tu tuachane, kila mtu aangalie maisha yake.
Du.
Na imani kwenye zile kuna
Mhm.
posti hizo message
Mhm.
niliziforward kwa huyu ustadhi za kuwa Madundo ananiambia naomba unisamehe, najua ulinisaidia, lakini Mwenyezi Mungu atakupa zaidi ya hapo, nisamehe hizo message.
Mhm. Mm.
Lakini sasa ilienda paka akarudi.
Mhm.
Sasa kurudi kwake kulikuwa hivyo hivyo, mara ananitukana matusi makubwa makubwa, mara nitukane mamae.
Mara nitukane shoga, mkundu, unaona matusi matusi. Yaani Madundo hana matamshi, Madundo ni mtu ambaye yani yule mtu ambaye hamjui madhaifu yake atasema huyu kijana ni mtulivu, huyu kijana ni kijana mzuri sana. Ilienda mpaka wakati nilikuwa nalia. Alivyoniambia achana na mimi sitaki, naomba tuachane. Na akaniblock. Alivyotumia message akaniblock. Akaingia TikTok akaniblock, akaingia Facebook akaniblock, akaingia Instagram akaniblock. Akabakisha sehemu moja tu ambayo hiyo sehemu ukipiga simu hello salamu alaikum, shilingi 100 imeenda, credit ya 100 imeenda.
Ni mtandao gani huo?
Akaacha huko tu peke yake.
Ni wapi hapo?
Yani ukiwa huku huwezi piga simu direct, labda wewe uko na Nurtalk.
Oh.
Na hiyo Nurtalk, hata hiyo app ya Nurtalk akaingia akaniblock huko kwa Nurtalk.
Oh. Oh yeah.
Akaniblock kila. Ehe. Sasa ndo ni ile sasa nalia, nasikia uchungu, naweka credit ya 200 nampigia sasa huko kwa direct ambako nikiongea maneno mawili credit ya 200 imeisha. Nampigia nalia mpaka kuna siku akampa simu Sofironi. Akampa simu Sofironi. We nani? We nani mbona unasumbua?
Aha.
Ehe. Nikamwambia mimi mtu fulani, ndio nani? Mimi mke wake. Na hiyo sauti mimi nilijua ya nani, ya Sofironi. Mimi nikakata simu. Mimi nikakata simu. Basi ikaenda hivyo, ikaenda hivyo hivyo basi na bara naweka credit napiga, lakini watu, yaani namwambia Madundo, yaani kwa hiyo muda wote wewe ulikuwa unacheza na hisia zangu, muda wote wewe ulikuwa unahitaji mambo yako yafunguke, yaani ulikuwa unatafuta nyota. Unatafuta nini nyota? Ile nyota yako ulikuwa unaitafutia mtu ambaye ataweza kuifungua. Umepata sasa ndo wanidharau. Kwa hiyo kwani ulikuwa watakaje? Hiyo ndio ilikuwa ni kauli yake, watakaje? Ama umeamua nini?
Du.
Ama utanifanya nini? Hizo ndio ilikuwa ni kauli yake.
Sure.
Watakaje, umeamua nini ama utanifanya nini? Kwani we ni nani? We ni babangu? We ni mamangu? Au nisaidii na chochote? Yaani acha sahau. Yaniuliza mimi, yaniambia simsaidii na chochote.
Du.
Ehe. Basi kuna muda niliumwa, nikapelekwa hospitali. Niliumwa maana nilijaribu hata kunywa itwaje no Clorox, huku tunaita Clorox jiki. Nilijaribu hata kujiua, lakini kuna ile una mchezo na mauti. Nilipiga kelele hapa, nikashika tumbo, kile kichupa cha jiki nikakirusha, nikapelekwa hospitali.
Ukiwa huko huko.
Nikapelekwa hospitali. Huku huku nikapelekwa hospitali, nikaenda lazwa siku 2. Madundo alikuwa akiniambia kufa, kufa, hauna sina, yani kufa yani hivyo, hautii oma mtu. Kufa hautii oma mtu. Sasa kuna marafiki zangu ambao walikuwa wakiniliwaza sana sana na huyo ustadhi, mara nipe mawazo, fanya hivi, swali, omba Mungu, swali tahajudi, vitu kama hivyo. Lakini Madundo, mimi nilimwambia ustadhi, Madundo sitomsamehe katika maisha yangu yote, sitomsamehe. Sababu naona kama ambaye nilikuwa na kiumbe cha ajabu. Kiumbe cha ajabu. Ya, na nikamwambia mimi ningekuwa karibu na Madundo, wallahi wabillahi watallahi, Madundo ningemuua. Yaani wajua, ningemuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu miwili, ili wale watu wake nao walie kama nilivyolia mimi. Nililia sana, niliumwa. Niliumwa sana sana.
Pole sana, pole sana. Pole.
Ndio hivyo.
Hivi nikuulize, mara ya mwisho kuzungumza na Madundo wewe ilikuwa ni lini?
Nafikiri kama si Disemba. Ni Disemba.
Mwaka jana Disemba. Ushai kuja Kenya labda kuonana naye physically ama mapenzi yenu yaliishia tu kwenye simu?
Hatujaonana.
Na hiyo kauli ya kusema mapenzi ya simu, yeye pia alikuwa akiniambia tumepatana mtandaoni na tuachane mtandaoni, kunisaidia isiwe tatizo.
Okay. Na muda huu hujataka ili sakata yani familia yako ijue?
Hapana,
Kwa sababu umesema kwamba bado haijafahamu ama ikoje?
haijafahamu na sitaki pia wafahamu, sababu wajua nimejinyima sana, nimejinyima kwa Madundo, nimejinyima, yaani sisemi nimejinyima kwa Madundo, nimejinyima mi mwenyewe na nimenyima hata familia yangu.
Pole sana. So mara mwisho kuzungumza naye ni Disemba. Labda kuna watu ambao ulikuwa unajaribu kuwauliza ushauri apart from huyo umesema ni ustadhi.
Eh,
Hakuna mtu wa karibu kabisa na wewe, labda familia nini ambao ulikuwa unamhusisha?
labda wao kujua, wajua kuna ile walikuwa wanajua kwamba nilikuwa na date Madundo, lakini ile kuwa kuhusu hizi changamoto zingine hizi za haya mambo ya kutapeli hawajui, lakini walikuwa wanajua kwamba niko na Madundo.
Oh. Okay, so muda huu ambao umekaa tokea Disemba mpaka sasa hivi tuko mwezi wa 4. Bila shaka umekaa kikao na akili zako mwenyewe, ni uamuzi gani ambao umeafikia we mwenyewe kwa nafsi yako ambao umeamua kufanya kuendelea right now?
Kuendelea kuhusu,
As in umefanya uamuzi gani, labda ku assume kwamba bana wacha iishe hii niendelee na mambo yangu, au labda bado uko na fikra za revenge, maana ya kulipiza, au ni nini haswa uamuzi wako baada ya kukaa labda kikao, bila shaka ukikaa ukifikiria na nini?
kuna wakati naweza keti, wakati mwingine naweza keti nikahukumia Mwenyezi Mungu, alafu kuna wakati nawaza zile, yani huwa nafikiria sasa, kuna ile wajua, hakuna siku ambayo huwa nawaza mpaka huwa nasema Madundo sikusamehe, ni siku ambayo nimepewa kazi ngumu hapa na Mwarabu. Mwarabu akinipa kazi ngumu tu ndio huwa nakumbuka pesa zangu.
Du. Kwa hiyo unajua umetaja maneno magumu sana hapa katikati kusema kwamba bana huwezi kumsamehe kabisa Madundo, na yani unasema kwamba ingelikuwa hiyo time uko Kenya alafu patane naye ungeweza kummaliza kwa mikono yako mwenyewe miwili. Vipi ukija Kenya alafu kutokee cha kutokea, labda hata hujahusika, huoni kwamba kuna hatari hapa?
Yeah, naelewa kuna hatari. Kuna hatari. Yeah. Najua kuna hatari, lakini mimi mwenyewe najua kuna ile hasira, mtu anaweza ongea tu sababu ni hasira.
Ni hasira zile. Yeah.
Ni hasira, maana hiyo kauli nilimwambia mjombangu na akaniambia hiyo kauli najua mama ni hasira, hiyo ni hasira. Unaona, lakini punguza hasira, weka chini, alafu ubadilishe mawazo. Aliniambia hivyo.
Sure.
Lakini
Okay.
kumsamehe.
Okay. So bado umeridhia kumsamehe ama inakuwaje?
Unajua kumsamehe mtu haraka inategemea na mtu mwenyewe matamshi yake. Lakini mimi Madundo amenidharau kwa muda mrefu sana.
Okay.
Unaona? Amenidharau kuanzia mwezi wa 9 mpaka ile kuachana rasmi ni mwezi wa 12. Sasa angalia huo mwezi wa 12 mpaka nimeumia vibaya, nimelia. Yaani nafsi yangu kutulia ni hii mwezi wa Ramadhani.
Pole.
Sababu mwezi wa Ramadhani nilisema Mwenyezi Mungu nipe subra kwenye nafsi yangu, nipe uvumilivu na uniondolee ma stress. Na nashukuru nilifunga Ramadhani vizuri bila kutoa chozi.
Sure.
Na mpaka nikamaliza hivyo, na mpaka leo sijatoa chozi, lakini kukumbuka lazima nikumbuke. Na nikasema nikija Kenya, nikija hata kama kumtafuta Madundo, yani hata kama sitomfanya kitu kibaya, lakini anilipe, na kama hatonilipa anipe ile simu, na kama yani mambo ni mawili, anipe ile simu ama anilipe tu pesa zangu zote.
Unataka Madundo akulipe shilingi ngapi labda?
Nikisema 200,000, wajua mimi nilitaja 200,000 sababu ile 200,000 niliitaja, lakini 200,000 hata inapita. Sababu akaunti yangu wakati nashikana naye kabla hajaniambia matatizo yake, mimi mwenyewe najua akaunti yangu. Yaani ngoja niseme mfano akaunti iko na shilingi 10. Akaunti iko na shilingi 10. Alafu nishikane na yule Madundo, hii miezi yote ambayo nimefanya kazi, ile pesa ambayo iko kwenye akaunti ile shilingi 10, badala izidi nayo pia inapungua. Umeelewa hapo sasa?
Nakuelewa.
Sasa ndio hivyo sasa. Sasa angalia ile pesa ambayo napokea 40K, hebu niambie hii 40K. Haya, zingine ninatuma nyumbani, hizi 30 zinaenda wapi kama si Madundo?
Du. Kwa hiyo wewe Madundo akiomba msamaha yeye mwenyewe binafsi akijirudi afikirie alafu akuombe msamaha vipi?
Nategemea na msamaha wenyewe.
Okay.
Sababu Madundo iweza tuma msamaha, ametuma msamaha alafu baadaye yani kama ambaye hajatuma msamaha.
Okay. Hajawahi hata kukutafuta tena kujaribu jaribu na nini?
Antafuta atake nini? Hajawahi. Ngoje, alinitafuta hizi siku, nafikiri kuna dadake alikuwa amezaa na mtoto alikuwa hospitali. Huu mwezi wa Ramadhani alikuwa imeisha ama alikuwa Ramadhani? Mtoto alikuwa Makadara. Na nikiongea hivyo kila mtu ataelewa. Mtoto alikuwa Makadara, hiyo siku akanitoa block. Mimi mwenyewe pia nikashangaa, nasema labda amenitoa block yataka
Mweke mambo sawa.
kunilipa, yataka kuweka mambo sawa. Alivyopiga sasa akansalimia vizuri, ujambo si jambo, waendeleaje? Mimi niko poa. Nisaidie na 5,000.
Tena kaheri.
Ukumbuke hapo tuna miezi kama mitatu ameniblock akaongeleshana. Nisaidie na 5,000, kuna tatizo kwenye familia. Nikamwambia mimi sina 5,000, sina pesa. Ningekuwa nayo ningekupa. Haya sawa, kama hautaki kunisaidia. Akanikatia simu, akarudisha block. Umeelewa? Sasa hapo ndo nikaamini kwamba Madundo alikuja kwangu kwa malengo fulani. Hapo ndo nikaamini.
Mbaya. Kuhusiana na yule binti mwingine ambao ulikuwa unawasiliana kipindi akiwa mjamzito, bado unawasiliana naye mpaka sasa hivi?
Huyo msichana wasiliana naye? Hapana, aliambiwa na Madundo ani block huko kwa Facebook, lakini namjua. Hata niko kuna akaunti moja hiyo. Ya, namjua, namuelewa.
Yuko active mpaka sasa hivi?
Ha?
Yuko active kwa mitandao mpaka sasa hivi?
Huyo msichana? Yuko.
Okay, haina vanga. Right now kwa wale wote ambao sasa hivi tunamalizia tu labda wale wote ambao wanasemaje, wanakuataki mtandaoni kwamba labda unasafiria upepo wa Madundo, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Madundo ni moja kati ya creators kutoka Pwani ama Kenya ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi. Kuna wale wanahisi kwamba labda wewe bana, hii ni kitu ambacho umekipanga, unataka kumharibia jina Madundo na safiria nyota yake ama upepo wake na nini. Wewe unawajibu nini kwa kifupi sana, kwa sababu umeeleza story nzima tayari?
Mimi cha kuwajibu najibu kwamba haikuwa kiki. Kuna wengi walikuwa wanasema ni kiki. Hiyo ilikuwa sio kiki, ilikuwa ni ukweli uliopo. Hiyo ni issue kamili. Na kuna wale ambao wanasema huyo mdada ndo mjinga. Ni kweli, hata hivyo mimi ni mjinga. Unaona, ni mjinga. Na nasema ni mjinga sababu sikujua kama Madundo ni nani.
Sure.
Na wale ambao wana na comment zingine zinasema Namharibia jina Madundo, namwangusha, nyota yake inawaka. Nawaambia hivi, Madundo bila mimi asingefika hapo alipo. Mimi ndiye nimempambania mpaka hivyo alipo, anaonekana star. Madundo anavaa vizuri, wanawake wanamshobokea, anajiona yeye ndio yeye mtandaoni.
Nikuulize sasa hivi baada ya kuachana na Madundo, umepata mpenzi mwingine nini? Kwa sababu umesema stress kibao.
Ai, ah, ah, ah. Okay, niseme kwanza namwambia tu Madundo, Madundo hapo ulipo, nashukuru ile mwezi wa Ramadhani nilipiga magoti kwa Mwenyezi Mungu na kulia na nikaomba Mwenyezi Mungu aniletee mwanamume ambaye atakuwa na kheri kwangu, mwanamume ambaye atakuwa na utu, mwanamume ambaye atakuwa mwisho wa yani mwanamume ambaye atakuwa ni mcha Mungu. Achana na Madundo, yule Madundo yule ni mtu hata kuswali kwenyewe aswali. Okay, niseme na nashukuru nilipata, niko naye, ni mwanamume ambaye ananihimiza sana kwenye ibada na ni mwanamume ambaye ana kazi yake, sio kama Madundo huyo wa kutumia wanawake.
Ni mtu wa mitandaoni vipi?
Nashukuru. Hapana, huyo sio selebu, sio mtu wa mitandao. Akiingia mtandaoni labda nitafute mimi.
Okay. Au sio? Una uhakika huo?
Akiingia mtandao, niseme tu na uhakika maana okay, siwezi jua sababu mahusiano ya mtandaoni kwa sasa siyaamini, ni ile tu kuomba Mungu, lakini siamini tena mapenzi.
Na hujakutana naye huyo mwanaume?
Lakini uzuri huyo mwanamume anaelewa kila kitu, nilimuelezea kila kitu, hakuna chochote ambacho nilimficha kuhusu Madundo.
Uzuri?
Na kwanza asema huyo Madundo ilikuwa ni friend, lakini nilienda nikamwunfriend, nikamwambia kwa nini?
Oh, yeah.
Ananiambia hiyo ni shida sana, imeniumiza.
Okay.
Sio vizuri.
Na.
Lakini hebu niseme kwa sasa siamini mahusiano basi. Hata nikasema niko na mpenzi, siamini bado mpaka nikanyagele Kenya na nikiolewa tu nitakutafuta nikwambie nimeolewa, ndio hapo sasa nitajiposti mtandaoni, ndio watu wanione mimi ni nani. Lakini sasa hivi mimi sio mtu wa mitandao.
Kwa hiyo hauja
TikTok niko nayo, lakini mimi si mtu wa kujiposti. Posti posti si posti posti.
kwa hivyo kwenye interview tuposti picha yako ama tubane?
Picha yangu ya wapi? Hapa kwa interview? Hapana, usiweke picha yangu hata kidogo.
Sawa. Tunaheshimu hiyo. Yani out of a light notice, ama light statement, nikuulize hivi, wanawake wanasema kwamba men are dogs, eh? Sasa kwako wewe Madundo unamuona kama mbwa aina gani? Mbwa gani?
Mimi Madundo kwa sasa namuona kama ibilisi, namuona kama ibilisi ambaye amekuja kwenye maisha yangu na kuyaharibu, sababu wajua ameniharibia mipango mingi sana. Kwa sasa hizo pesa ambazo zote nimemtumia yeye, ningekuwa nimefanya vitu vingi sana, ningekuwa nimefanya mambo mengi sana sana.
Okay.
Sababu wajua mzee wangu babangu mimi yaweza niambia mama nisaidie 2000 ama nisaidie 3000, niko na shida 3000. Alafu siku hiyo hiyo Madundo aniambie nisaidie na 4000. Hebu angalia, nitaacha yule mzee nimtumie yeye.
Ulikuwa unafanya hivyo?
Nilikuwa nafanya hivyo. Ama huyu mzee nimtumie 2000, Madundo nimtumie 4000.
Wow, utapatana na comments zako tu hapo TikTok, usijali. Huyu sasa hivi unamtumia pesa?
Lakini chengine mimi nawashauri niseme wadada wa Gulf, sababu hiki ni kitu ambacho kimenipa funzo na wao pia wapate funzo kutoka kwangu, wasiamini. Sio kila mwanamume ambaye atakuja kwenye maisha yako akwambia na malengo na yeye, ufanye vitu na yeye. Na hata saa hii tunavyoongea Madundo kuna watu ambao wanawadanganya. Yeah, niseme hivyo sababu Ni wengi ambao wakiona msiba wa mtu wanacheka, lakini msiba ukifika kwako hautocheka.
Ni kweli. Unaambiwa kwamba wali wa msibani ni mtamu mpaka ile siku ambapo utakuwa nyumbani kwenu. Ndio hivyo
kabisa yani.
Mimi nimefurahi, nimesikia story yako upande wako. Wacha tuone inakuwaje upande wa pili kama atajibu kitu gani. Lakini nikuulize, hii picha iko kwa profile picture ya WhatsApp yako, ni wewe huyu sio?
Ni mimi.
Hizi pete tano zote za nini hizi?
Ni maruhani.
Ha?
Maruhani.
Hebu elezea mtu ambaye labda hana ufahamu huo.
Ambaye hajui maana ya maruhani. Maruhani ni niseme kama mapepo. Wajua mashetani, kuna mashetani wabaya na mashetani wazuri. Sasa namaanisha hivyo, hawa ni wazuri na ndio maana unaona na wamiliki.
Wacha tusiingie ndani sana. Mimi ningetamani sana ukija Kenya ufike studio at least. Umesema utakuja kujitambulisha mtandaoni kwamba bana ndio mimi sasa. Sasa ikifika hiyo time na kama utakuwa Kenya, njoo hapa tupige story.
Hiyo lazima. Lazima nitakuja.
Haya, mimi
Nitakuja lazima.
nakusubiri uje hapa studio at least tupige mastori.
Wataniona vizuri, wataniona. Kwanza natamani hiyo siku nikija hapo niwe nishaolewa. Nipata mume naolewa naja naye huyo mwanamume hapo.
Inshallah. Kabisa inshallah. Karibuni sana.
Inshallah, inshallah, inshallah. Lakini chonde chonde usiweke picha yangu kwa nini? Kwa post, usiweke picha yangu.
Nimekuelewa kabisa. Lakini sauti iko sawa hii. Bila picha.
Sauti gani?
Azini mahojiano ya sauti bila picha ndo hawezi kufahamu sahihi mpaka uolewe, si ndio? Sasa mimi nikutakie jioni njema tu huko kazi kazi na nini vitu kama hivyo.
Aya, nashukuru pia na yaani niseme nashukuru kwa muda huu ambao umenitafuta, na sikuamini kama utanitafuta. Huwa nakuona tu Facebook na kuona, imebidi mpaka niingie TikTok nikufollow, niingie Facebook nikufollow, bado sasa niingie YouTube nikufollow.
Nitashukuru sana.
Aya, inshallah.
Asante. Bye bye.
Mwambie Madundo aache hiyo tabia. Aya, inshallah.
Nitamwambia.
Aya.
Oe. Ndo huyu mrembo mwenyewe ameshazungumza upande wake na nini. Oya, comment yako ni muhimu sana kwa sababu story ni kubwa, umesikia. Je, unahisi ni kweli au labda ni kitu cha kupikwa? Mwenyewe amekataa, amesema bana hii sio kiki, bana ni kitu cha kweli, maisha ya ukweli. Oe, baadaye kwenye story nyingine tegea tumtafute Madundo aweze kujibu sakata zima hili, sio? Captain Nyota TV, nyama ni mwingi.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.